Usiondoke kinyemela nyemela ukajificha, hata kama pangine wabaya wamekuridhisha, bana wewe mama yako ndio anakufanyia kadha, au mabundi unaosikia yote ndio hao hao wazee wako. Hapana bwana, kama mabundi angelia uchanga huko, sio sasa hivi jitu kubwa zima wasiniroge muda huo, ngoje muda huu, wana akili mbaya kiasi gani? Kwa hiyo irdha alwalidaini ni muhimu sana, ni muhimu sana na ni ibada. Hata kama wazazi hao hawakutegemei kimaisha, bado wanajishikashika, wanapata chakula chao, wana malazi yao, lakini ni muhimu na wala usiwaongopee. Aidhan, miongoni mwa adabu za safari hii ya hija, tunajua maisha yetu, tunaujua uchumi wetu, lakini huyu mtu anatakiwa ajitahidi kadiri awezavyo. Manake unaweza ukaishi katika mazingira ambayo usafi wa 100 kwa 100 ukaukosa, lakini ajitahidi mtu kadiri awezavyo kuhakikisha kwamba hiki kichumo chake ambacho anatarajia kukitumia, ajitahidi sana kuhakikisha kwamba hafanyi makusudi kuwa ni haramu. Asifanye mtu makusudi akaiba, akadhulumu, akatapeli, asifanye makusudi hayo. Kama kuna vitu vichafu basi vimfikie bila yeye kukusudia. Sisi tunajua wengi wetu tunaajiriwa, hao wanaotulipa tunajua pesa wanakozipata, pengine siko sisi. Hayo tena Mwenyezi Mungu anajua, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Lakini usifanye makusudi mtu, ngoja bwana, mkimaliza mishemishe yangu hii bwana, hapa sitaingia milioni 10 nikifanya hii. Unajua kabisa kwamba hiki sicho, unaongopa, unajitia udalali, unajitia vitu gani, ili mradi upate pesa, ili mradi uende. Allah hana shida kama hiyo, hana shida kabisa, na hahitaji mahujaji wa aina hiyo. Kwa hivyo miongoni mwa adab alhaq nini tena kimeota na nini hapa kwanza? Miongoni mwa mambo muhimu sana ni hayo ya adabu zile uzingatie, kwa sababu wewe ndio uko safarini kuelekea katika hiyo hija yako. Lakini pia jambo jingine ambalo tunaweza kulisema la sita, toba au tauba ni ibada inahitajika kwa Muislamu wakati wowote, kwa makosa ya aina yoyote. Lakini kwa alhaji kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu, akasarenda kwa Allah ili kumwomba radhi kwa kila alipomkosea, kwa haji ni miongoni mwa adabu za safari kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na toba kama tunavyojua si vineno tu vya kusemwa. Maana wakati mwingine mtu anasema tutuba alaina, tuba alaina, tuba alaina, tuba alaina. Tauba kama mnavyojua ni mtu anajijua kabisa ana makosa anayafanya, anayakumbuka au ameyasahau, lakini ni makosa. Kutubu maana yake kuna mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza, toba, ni kuacha lile kosa unalolijua kwa hili ni kosa, unaachana nalo. Kama kosa lako ilikuwa wewe ni kuongopa, unaacha uongo. Kama ilikuwa kosa lako wewe ni kuwafitinisha watu, unaacha. Kama kosa lako ilikuwa wewe ni mbea kabisa, unachafua watu, unaacha. Kuacha kosa ni moja katika nguzo tatu za toba. Nguzo ya pili ya toba ni kuazimia kwamba mimi insha Allahu Taala na kuomba Mwenyezi Mungu hili sirudi tena. Kwa hivyo nguzo ya tatu ya toba ni kuazimia kutorudia kwenye kosa. Hiyo ni ya pili, samahani. Ya tatu na ya mwisho, kujuta kwa nini nilifanya kosa. Ni kuacha kosa, nguzo ya kwanza. Ya pili, kuazimia kutorejea kwenye kosa. Ya tatu na ya mwisho, kujutia nafsi yako kwa nini nilifanya kosa. Kosa lolote ambalo unalijua hili ni kati yako na Allah, hizi tatu ndio nguzo zake. Lakini kama kosa hilo unajua pamoja na kumkera Allah, lakini pia limemgusa mtu, aidha nimemteta, nimemsema vibaya, nimemtukana, nimemgombanisha na wapendwa wake. Ukijua tu kwamba kosa linahusu mtu, lazima nguzo itaongezeka ya nne. Ya nne ni kuhakikisha unafanya uwezalo ili kuwekana sawa wewe na huyo mtu.
Kama unaweza kumwendea ukamsalimia, ukapiga magoti, ukamwomba radhi, bwana samahani bwana, mimi nina jambo kwako, naomba uniridhie. Jambo gani? Ukweli ulivyo, kama ulisikia wewe unatajwa jambo hili hili, mie ndio nilozua jambo hili dhidi yako. Kashfa ile nimekutengezea mie, matusi yale nimekutukana mimi, uongo ule nimekuzushia mimi. Kwa hivyo naomba kwa Allah tabaraka wa taala, nimerejea, sifanyi tena, najuta. Lakini bado kwa mujibu wa dini Allah, itakuwa ile toba yangu iko pending, inaning'inia mpaka unisamehe na wewe. Kwa hivyo ikiwa kosa linamhusu binadamu, itaongezeka jambo la nne, ufanye chini juu ili kuwekana sawa wewe na yeye. Lakini kuna makosa mengine mtu haendi, anaogopa. Naanzaje kumwendea mtu? Kwa sababu makosa si aina moja. Pengine umefanyia kosa mtu, umemsingizia jambo, kawekwa ndani, kafungwa pengine miaka mitatu minne, alafu unamjia bwana, jela ile ni mie. Sio rahisi. Kama unaona sio rahisi, tafuta watu ambao wanamudu huyu mtu, waima wakushike mkono wakupeleke, usiende peke yako, anza kutoka na panga mkamalizana. Utafute namna yote ile ya kuishana. Kama unaona hasikii, hakubali suluhu, mimi bana kwa yalonifanyia, tutakutana huko huko, basi usilazimishe majambo, na mbele ya Mwenyezi Mungu toba yako itakubaliwa, ila huyo aliyeacha kusamehi ndo atabeba lawama, kwa sababu wanadamu tunatakiwa pale inapowezekana, maadamu makosa hayo ni sisi tumekosewa, heshima zetu, tuna heshima gani kiasi hicho? Akikutaka mtu msamaha kwa kweli, ni moja ya dini ni kumsamehe. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, katika mkasa ule wa mama yetu kipenzi Mama Aisha aliosingiziwa machafu, kuna watu wengi walishabikia lile jambo, wakalieneza, hii kashfa ikazagaa. Hatimaye Allah mwenyewe akaleta aya kuonesha kwamba hayo si kweli, huo ni uongo, huyu yuko salama. Sasa miongoni mwa watu ambao walishiriki, hataki kuwataja majina, lakini kuna mmoja alikuwa siku zote anafadhiliwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Maisha yake ya kila siku, kula kwake, kulala kwake, kunamtegemea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakri alikerwa kama binadamu, sababu wallahi senti 5 sikusaidii. Binti yangu unamsakizia janga lile, kashfa, alafu atoke katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana aachike. Wewe wafadhilaka wapundaka wewe, alikula kiapo. Lakini Allah pia alishusha aya kumwambia hapana. Ikaanza wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wala wasiape wale ambao wana uwezo na wasaa kwamba hawatawasaidia watu. Yaliyopita yamepita. Aya ndefu, mwisho Allah asema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi mliokosewa ambao mmeng'ang'ania sikusamehi mpaka siku ya Kiyama. Ala tuhibbuna, hivi nyinyi hampendi an yaghfira Allahu lakum, Allah kukusameheni? Hatunapenda. Sasa ikiwa unataka Allah akusamehe, wewe na Allah nani mwenye hadhi ya kusema ndio au hapana? Maana yake tunaraghibishwa tuwasamehe wanaotukosea. Maadam kosa lile liko ndani ya mamlaka yako, huwezi ukakubali nimekusamehe. Unamuishi na mtoto wako, kinda lako hataki kusali, baligh mzima, unamgomea, halafu na basi nishakusamehe usiswali, lakini sina tatizo na wewe. Hapana, habari ya swala si mamlaka yako, lakini jambo linalokuhusu wewe kama wewe, miongoni mwa sunna za dini ukubali kusamehe. Sasa toba ikiwa inahusu kosa aliyokosa binadamu, nguzo zake ni kuacha kosa, kuazimia kutorejea na kujutia kwa nini ulitenda, na kutafuta namna ya kuwekana sawa na huyu uliyemkosea. Sasa kwa wewe unayesafiri hija, usiwe unajua na mtu aina hii au na makosa ya kila siku ukawa unaishi kimazoea. Tubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, mrejee Mwenyezi Mungu ili uhakikishe kwamba mimi sasa hivi najipanga tu kwenda kuzoa hizo thawabu za hija ambazo zimeahidiwa. Kwa hiyo miongoni Mwa maandalizi ya safari yetu ya hija, tujiandae kiimani kwa kutubu dhambi zetu, kuomba msamaha tuliowakosea, kuwekana sawa na watu ambao tunanongwa kati ya sisi na wao. Si vizuri mtu unaenda hija ukiwa huku nyuma una dukuduku na mtu, una fundo la roho na mtu, atasikia nsharudi tu hivyo hivyo, atasikia hivyo hivyo tu. Sio vizuri kwa kweli, si vizuri, na itakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.